Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qail al-mautu tuhfatul mu'min wa ba'd. Kwa hakika tumo katika msiba mkubwa wa kaka yetu Bwana Said Abdallah Mawinda ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchukua. Nichukue fursa hii kumpa pole sana bi mkubwa, mama yetu, mama wa marehemu. Nakumbuka nilikutana naye pale hospitali ya Temeke siku 4 zilizopita nilipokwenda kumtembelea mgonjwa. Lakini pia nikupe pole nawe makamu mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Muhammad Abdallah Mawinda. Ni msiba mkubwa na umehudhuriwa na watu wengi, wapenzi wa marehemu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimemsikia mwenyeji wetu Sheikh Mawinda akiwatambulisha wazee wa Saigon, Mzee Muharram, Mzee Boy, Sheikh Musa Shago na mzee wetu Mzee Manzi. Lakini amesahau kunitambulisha kwamba mimi pia ni mwana Saigon.
Nimesahau. Nimesahau bwana. Allahu akbar. Nimesahau hivyo bwana.
Mimi ni mwana Saigon, kadi yangu ninayo, tena natembea nayo.
Kabisa.
Na Mheshimiwa Mufti pia ni mwana Saigon, na kadi yake wanachama nilimpelekea mimi kwa mkono wangu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mzee Manzi kama mdhamini wa BAKWATA naye alisaidia kumfanya Mufti awe mwana Saigon, na kadi niliipeleka.
Mwana Saigon.
Tunapotaja Saigon ndio watu wa mjini, na nataka kidogo niwaondoe shaka kwamba tunaweza kushangaa tuko kwenye msiba, mbona na mengine haya yanaingiliana sasa. Kwa hakika sisi tumeumbiwa huznun wa farah, kwamba si watu wa kuhuzunika wakati wote na wala si watu wa kufurahi wakati wote. Mambo mawili haya yanaendana, una furaha, una huzuni, una huzuni, una furaha. Kwa ile hali ya kutufanya tutabasamu kidogo, tucheke hapa na pale ni hali ya kawaida ili kututoa katika majonzi na fikra za huzuni za moja kwa moja. Msiba ni jambo la huzuni, lakini baada ya huzuni tunaingia katika maisha mengine ambayo yanayoendelea. Almautu laysa nihayatul haya, umauti si mwisho wa maisha. Baada ya umauti kuna maisha mengine, hayatu barzakhia, maisha ambayo yenye kizuizi maalum ambayo yanaanzia kaburini. Pale kaburini kuna maisha yanaitwa hayatu barzakhia, huwezi kuyashuhudia yanayoendelea pale, lakini kaburi linaweza kuwa ni raudhatun min riyadil janna. Maiti marehemu akawa anaanza kunywa supu zake pale na juisi zake na neema zake pale pale kaburini. Na pia kaburi linaweza kuwa ni hufratun min hufari niran, mtu akaanza kupata kibano pale na mateso mengine. Huwezi kuyashuhudia kwa macho ya kawaida wala kipimo chochote kile.
Sisi tunaamini hayo kwa maelekezo ya Mtume Muhammad. Alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari niran. Na hii ni katika imani ya kuamini mambo yaliyofichikana. Nu'minu bilghaib. Katika jumla ya sifa za waumini wa Kiislamu, alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaamini mambo yaliyofichikana. Katika jumla ya mambo yaliyofichikana ni adhabu alqabr, ni adhabu ya kaburini na neema za kaburini. Tunaamini iko adhabu ya kabri na ziko neema za kabri. Ama kwa wengine hawa inda ahli falasifa, wako ambao wanapinga, wanasema Waislamu wanatishana tu hawa. Aliyesema kaburini kuna adhabu nani bwana? Wakafanya utafiti kwa watu ambao wanawajua ni waovu katika ulimwengu huu, wamezikwa siku ya pili ya tatu wakaenda kuwafukua. Hebu tutazame ujamaa, tulikuwa tunamjua sisi jambazi, mwizi, mlevi, mzinifu na kadhalika, muuaji, machafu yote sisi tunamjua. Wakaenda kufungua kaburi lake ili waone kuna alama ya kipigo. Wamemkuta jamaa yuko fresh, hakuna alama ya nyundo wala kibano wala nini. Wakatoka wanasema hakuna chochote bwana, Waislamu wanatishana tu. Kumbe wanasahau kwamba maisha ya pale ni hayatu barzakhia, uweze kuyashuhudia kwa macho ya kawaida, kwamba ukimfunua marehemu wako utamkuta katika hayo unayoyafikiria, huwezi kuona. Ni maisha ambayo yana kizuizi maalum, na lau Mwenyezi Mungu angetuondolea kizuizi hiko tusingeweza kuishi, tusingeweza kuishi. Ingekuwa tunayasikia yanayoendelea kule makaburini. Kuna bwana mkubwa mmoja alishiriki maziko makaburini, mara akamwona mnyama mbuzi amekwenda kaburi fulani, kisha ameweka sikio lake kaannaha tasmaa, kama vile anasikiliza kitu. Thumma wallat fara, kisha yule mnyama akageuka anakimbia, alafu anarudi tena anaweka sikio lake katika kaburi, alafu anatoka anakimbia, alafu anarudi tena. Akaulizwa Sayyid juu ya hali ile kwamba kwa nini yule mnyama nimemuona katika sura ile? Akasema kwamba antum ma asma minhum, nyinyi hamkuwa wenye kusikia kuliko wao, kwamba wao wanasikia wanyama yale ambayo nyinyi hamwezi kuyasikia. Yaani yule mnyama alikuwa anasikia kinachoendelea katika kaburi lile, kitu ambacho mimi na wewe hatuwezi kusikia. Na lau Mwenyezi Mungu akituondolea hicho kizuizi, tukawa tunashuhudia yanayoendelea makaburini, ulimwengu usingekalika. Vilio na mateso kwa watu wabaya, tusingeweza kuishi. Lakini kwa rehema yake Mwenyezi Mungu amezuia sauti hizo na adhabu na inayoendelea kaburini tusiyasikie. Kwa hiyo kaburini kuna adhabu kwa watu wabaya, lakini pia kuna neema na kuna kheri kwa watu wema. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba umauti na uhai ili yatujaribu ni yupi kati yetu ambaye atatenda matendo mema. Kwa maana kifo kitubadilishe, kifo kiwe ni mauidha, kiwe ni ujumbe, kiwe ni onyo. Tunabadilikaje sisi kupitia umauti? Tunaonyekaje? Tunazingatia? Au tukimzika mwenzetu tukirudi katika shughuli zetu tumesahau? Kwa maana sisi kama si kesho, kesho kutwa. Alislamu dinu ibar wa tafkir. Uislamu ni dini ya mazingatio na ni dini ya fikra. Ni lazima tubaki tukifikiri baada ya yeye ni nani, Mwenyezi Mungu ameumba umauti na uhai ili atujaribu, tutabadilika, tutaonyeka. Na umauti pia kumbe ni kiumbe. Ukisoma aya hii, alladhi khalaqa almauta walhaya, Mwenyezi Mungu ameumba umauti na ameumba uhai. Umauti nao ni kiumbe. Wa inna Allaha kataba alfanaa ala kulli makhluqin, na Mwenyezi Mungu amefaradhisha kila kilichoumbwa ni lazima kife, kila kiishe, ni lazima kiishe. Na umauti nao utaisha. Uhai unakwisha kwa kuja umauti, lakini umauti nao ni lazima uishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameandika kila kilichoumbwa ni lazima kiishe. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaisha illa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yenye kubaki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema namna umauti utakavyomalizika siku ya Kiyama. Anasema yujau bilmauti yawma alqiyamati ala suratin kabshin amlah, yani umauti utaletwa katika sura hiyo siku ya Kiyama, utavishwa sura ya kondoo. Ule umauti utavishwa sura ya kondoo, alafu utawekwa baina ahli aljannati wan nar, kati ya watu wa peponi na watu wa motoni, utawekwa katikati, kwa maana atawekwa yule kondoo. Kisha watauliza watu wa peponi, atadhuruna ma hadha, mnajua ni kitu gani hiki? Watanyosha shingo zao, watasema naam, hadha almaut, ndiyo hicho ni kifo, ni umauti huo. Kisha watauliza watu wa motoni pia, atadhuruna ma hadha, mnajua ni kitu gani hiki? Watanyosha shingo zao, watasema naam, hadha almaut, hicho ni kifo. Mtume anasema fayumaru bidhabhin, pataamrishwa achinjwe yule kondoo, kuashiria kwamba hakutakuwa na umauti tena baada ya siku hiyo. Atakapochinjwa ndipo litatolewa lile tamko min qibalihi subhanahu wa ta'ala lenye kusema ya ahla aljannati khuludun bila maut, enyi watu wa peponi kaeni bila kufa, hakuna kufa tena baada ya leo. Wa ya ahla an-nari khuludun bila maut, na enyi watu wa motoni kaeni bila kufa, hakuna kufa tena baada ya leo. Ahlul jannati fil janna wa ahlun nari fil nar, watu wa peponi wakiwa peponi na watu wa motoni wakiwa motoni. Huo ndio mwisho wa umauti, kwamba nao hautakuwepo kwa sababu ni makhluqun, kwa sababu umeumbwa. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima yatimie, kwamba kila nafsi itaonja umauti, kullu nafsin dha'iqatul maut, kwa maana ya kwamba nafsi haifi hapo, inaonja umauti ili ibadilishe maisha. Nafsi haifi, inabadilisha mazingira, inakwenda kuanza maisha mengine. Idhan lililopo nini ni sasa? Lililopo kwa hakika ni kujiandaa tu na kifo, hakuna lingine. Al-istidadi bil maut, kujiandaa kwa kifo, bitaqwa, kwa uchamungu. Na uchamungu maana yake ni kufanya yale ambayo ayapendayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo yake mbalimbali. Hiyo ndio lugha fupi juu ya uchamungu, kwamba kila mtu aone kwamba anaishi namna gani. Ndugu zanguni, kwa kuzingatia wakati, kifo chenyewe chatosha kuwa ni mauidha, wala hakuhitaji maneno mengi. Kwa mtu mwenye kufikiri atafakari, aone kwamba safari hii ni safari ambayo haina mmoja na wala haina taarifa. Unaweza kuondoka kwa kuumwa, unaweza kuondoka ghafla. Idhan tumuombe tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi ambao tuliobaki, Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuishi kwa yale ambayo ayapendayo na kuyaridhia, na atuepushe na yale ambayo yasiyompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amrehemu kaka yetu Sheikh Said Abdallah Mawinda, ajalie kabri lake kuwa ni kiwanja katika viwanja vya peponi.
Amin.
اللهم ربنا اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم ربنا اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم ربنا اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. فإن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، إنك قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.